Yule ambaye anayekwenda kwa shetani
Anayekwenda kwa shetani akamsababu
kwa watu ambao hawaelewi
akizungumzia nyayo
kuhusiana leo hii. Pia hatuisahau na sisi
kuandalia ambayo inayorekebisha
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa,
ambaye
yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu wa TV yetu ya Afrika, karibuni katika kipindi chetu kitukufu cha malezi matukufu ndani ya Qur'ani tukufu, Alwaqafatu Tarbawiya fi Qur'ani Alkarim. Katika mada yetu ndugu zangu katika imani, tutazungumza mambo mengi mbalimbali yanayoihusu jamii, hasa wewe Muislamu ambaye unaniangalia. Tuko wote ndugu zangu katika mada hii tutazungumza malezi ya Kiislamu ndani ya Qur'ani katika upande wa roho, tutazungumza malezi ya Kiislamu katika upande wa mwili, tutazungumza malezi ya Kiislamu ndugu yangu katika imani katika upande wa kijamii, kwa sababu tunapoangalia jamii yetu ya Kiislamu kwa sasa tunaona kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yako tofauti na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alituachia. Ndugu yangu katika imani, tumeachiwa Uislamu, Uislamu ambao unakusanya vitu vingi vyote ambavyo tunavyovifanya katika maisha. Lakini tunapoona mmomonyoko wa maadili, tunatakiwa turudi katika Qur'ani yetu ili iweze kutuongoza nini tufanye ili tuweze kufaulu. Ndugu yangu katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa ameutukuza ummati Muhammad, ameufanya kuwa ni umma bora, kaupandisha daraja, katusifu sana ndani ya Qur'ani ndugu zangu. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba sisi ni umma bora, lakini sio kwa sababu miongoni mwetu kuna watu ni weupe, miongoni mwetu kuna watu ni weusi, miongoni mwetu kuna watu mashallah Mwenyezi Mungu amewapa kudra, wana uwezo wa kifedha, miongoni mwetu kuna watu ambao mashallah Mwenyezi Mungu amewapa miili mikubwa. La, si hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja malengo ya sisi kutuleta katika dunia na kisha akatupandisha cheo pale ambapo aliposema kwamba kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Maana ya aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba mmekuwa ninyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umma bora. Kwa nini? Kwa sababu mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndio unaona ndugu zetu katika iman, mashallah tabarakallah, jazahumullahu khairan, wanatoa juhudi zao kurekodi vipindi mbalimbali katika lugha tofauti ili ihakikike daraja hii kwamba kweli sisi ni umma bora kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Wenye mali zao wanatoa kwa ajili ya Uislamu uende mbele ndugu zangu. Kwa hiyo tunakuomba wewe mtazamaji wetu, tuwe pamoja mimi na wewe, uwe na kalamu yako na peni yako, uandike zile faida ambazo utakazofaidika nazo ndugu yangu. Ndugu yangu katika imani, wakati tunaingia katika mada yetu ya alwaqafatu tarbawiya fi alquran alkarim, malezi ya kiiman yaliyokuja ndani ya Qur'ani tukufu. Kabla hatujaingia ndugu yangu Muislamu, nimekuandalia utangulizi mzuri sana wa kipindi hiki. Nao ndugu zangu ni utangulizi bora, ni utangulizi muhimu na unatakiwa uujue na uuzingatie, kwa sababu ndugu yangu katika imani, iwapo kama hautauzingatia, basi yale yote tutakayoyazungumza katika vipindi vijavyo basi yatakuwa hayana maana kwako wewe, yatakuwa hayana faida kwa sababu haujui umuhimu wake. Ndugu yangu katika imani, Kitu cha kwanza nakuomba nikuulize swali kabla tujaingia katika maudhui yetu. Mtu akija akakuuliza wewe, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba na kisha akakuleta katika hii dunia, wewe utamjibu nini? Kwa sababu kuna watu wengi wanaishi lakini hawajui kwa nini wanaishi. Kuna watu wengi wako katika hii dunia wananeemeka na neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizowapa katika dunia, wanaishi vizuri, afya nzuri, mashallah, lakini ukiwauliza kwa nini wewe umekuja, hata siku moja majibu ambayo atakayokujibu basi laiti kama sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali na wengineo ambao walitoa maisha yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakisikia majibu hayo utaona wakianguka na kulia na kwa kukuhurumia kwa majibu mabovu kabisa ambayo unayoyatoa hayastahiki na wewe kuwa nayo. Ndugu zangu, mfano ndugu zangu katika imani, ni hasara kubwa sisi kuwa tupo katika hii dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia na tukaishi katika maisha haya yetu tunayoishi ya dunia, halafu hatujui kwa nini tumekuja. Ni hasara kubwa ndugu zangu kuishi katika maisha haya, maisha ya dunia. Tunakaa, tunaneemeka, tunaishi, lakini pia hatujui kwa nini tumeishi. Leo hii nikikuuliza ndugu yangu Muislamu, kwa nini umekuja katika hii dunia? Majibu ya wengi katika wanadamu watajibu majibu yafuatayo. Unajua watajibu vipi? Anasema kwanza kabisa tumekuja katika dunia. Baada ya kuja katika dunia tunatafuta maisha. Katika njia za kutafuta maisha, kwanza tupate elimu. Baada ya kutafuta elimu tupate kazi. Baada ya kutafuta kazi nzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu amekuruzuku kazi umepata. Haya, mwanadamu mwingine anasema baada ya kazi mtu upate mali, mashallah, upate nyumba nzuri ya kuishi, nyumba ya kifahari, kisha upate gari ya kifahari, Baada ya kupata gari ya kifahari uoe mwanamke mzuri, mashallah. Kwa wale dada zangu ambao mnanisikiliza na kunifuatilia mkiwa mmekamata kalamu zenu, kwa wale wakina dada wanataka wapate kijana mzuri, handsome boy, ndio waolewe na huyo. Baada ya hapo sasa watu wanaanza kula maisha. Malengo haya ambayo unayosema wewe si malengo sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuleta katika hii dunia ili tupate kazi, tuishi maisha mazuri, tuishi katika nyumba nzuri, tupate magari, tuoane, tuzaane, tusubirie kifo. La hasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta kwa malengo maalumu. Wewe malengo yako hayo niliyozungumza, unayoyazungumza wewe ni sawasawa na ule msemo wa Waswahili unaosema vunja mifupa meno ya kingalipo. Lakini msemo huu sio sahihi. Kwa nini? Wanakusudia kwamba kwa muda wewe ni kijana, damu yako inachemka, mwili wako mzuri, afya yako nzuri, basi fanya kile unachokiona kwako wewe ni sawa. Haramu twende, halali twende, mambo haki za watu kula. Ndugu yangu katika Uislamu, ndugu yangu katika imani, haya ni maisha ya wanyama, si maisha ya mwanadamu, sio maisha ya mtu ambaye anayejua kwa nini amekuja. Ndugu yangu katika imani, tuko katika utangulizi wa mada yetu ya kwanza kabisa kuhusiana na malezi ya Kiislamu ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja malengo ya sisi kuumbwa na kuwekwa katika hii dunia pale aliposema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba mimi sikuumba majini, sikuwaumba watu isipokuwa waniabudu. Haya ndio malengo ndugu zangu ambayo Mwenyezi Mungu kwa sababu yake ametuleta katika hii dunia. Wa maana liya'budun liwahidun. Nini maana ya kuabudu? Mwenyezi Mungu anapokusudia kwamba sikuumba mwanadamu na sikuumba majini isipokuwa waniabudu, maana yake ili watu wampwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ndugu yangu katika imani, nini maana ya ibada? Wanachuoni katika kuitafsiri ibada wamezungumza maneno mengi sana, lakini tukimchukua kiongozi ambaye anaitwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wakati alipokuwa akitafsiri maana ya ibada ambayo kwa sababu ya ibada ndio tumepatikana mimi na wewe katika hii dunia, alisema hivi: al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah min al-aqwali wal-af'ali wal-a'mali adh-dhahira wal-batina. Hii ndio ibada. Asema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba maana ya ibada ni kitu ambacho ni jina ambalo limekusanya vitu vingi ndani yake, lakini msingi wa hivyo vitu ni wajibu kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala avipende na kisha aviridhie katika maneno na katika vitendo vya ndani ya moyo wako na nje ya moyo wako. Bimaana mwanadamu ana matendo ya aina mbili. Kuna matendo yanayoonekana kwa watu na kuna matendo mengine ni matendo ya moyo wake ndani ya nafsi yake. Sasa wewe unatakiwa maisha yako mazima iwe ni ibada. Useme maneno mazuri ulipe thawabu. Uende sehemu nzuri ulipe thawabu. Ufanye, umtembelee ndugu yako ulipe thawabu. Umpe sadaka mwenzako Muislamu ulipe thawabu. Yani maisha yako mazima kuanzia A mpaka Z ni ibada tupu. Mtu anaweza kushangaa akajiuliza swali, kwa nini maisha kila kitendo kiwe ni ibada, kila kitendo kiwe ni ibada? Naam, ni kwamba kila unachokifanya wewe kinahesabika na kinahesabiwa. Kuna watu maalumu kwa ajili ya kuandika mambo yako wewe unayoyafanya. Sasa yale unayoyafanya wewe yamegawanyika katika sehemu mbili. Ndugu yangu mtazamaji wangu, naomba unisikilize vizuri, tena unifuatilie kabisa sawa sawa, ili twende pamoja. Ukiona nimekuacha usiridhike, kwa nini ustadhi kaniacha? Sisi wanadamu ndugu zangu tunafanya matendo ambayo yako katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, ima yawe mema ulipe thawabu. Sehemu ya pili, ima yale matendo yako yawe machafu ulipe dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayathibitisha haya pale aliposema katika Qur'an, wama yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba hakuna chochote utakachokitamka ndani ya mdomo wako wewe ndugu yangu katika imani, isipokuwa kuna malaika ambao wanaokiandika na kuna malaika ambao wanakisajili kwa ajili ya kukuhifadhia baadaye. Ikiwa ni kheri, basi ujue ndugu zangu, mashallah, utakuwa umefaidika mambo ya kheri. Na ikiwa ni ya shari, basi ujue malaika watakuandikia shari. Siku ya kiyama kitabu chako kinaletwa, hicho hapo. Kazi kwako sasa, utazungumza nacho mwenyewe, utajua utakavyofanya. Kwa hiyo ina maana ya kwamba maisha yetu mazima ya mwanadamu tangu anazaliwa mpaka anakufa, basi ajue maneno yote anayoyaandika, anayozungumza, basi yanaandikwa. Kwa mfano mdogo, ili mwenye akili pana na mwenye akili ambayo sio pana zaidi anaweza akanielewa kwa kuleta mfano mmoja wa simu yako ya mkononi unayoitumia. Ndugu yangu katika imani, ulimwengu wote wa sasa hakuna mtu asiyejua simu ya mkononi, mobile phone. Maisha ya mwanadamu katika dunia ni sawasawa na maisha ya simu na laini. Mwanadamu kiwiliwili chake ni kama vile mobile, kama vile simu, alafu ile roho yake ya ndani ndio laini yake. Kwa Kiswahili cha Wakenya wanasema ni chip yake, chip yake ya ndani, ile laini. Na mwanadamu mwili wake mzima ule ndio kama ile simu, alafu ule moyo wake wa ndani ndio ile laini. Tuje kwenye hii simu ili uweze kufahamu ya kwamba kumbe unachokifanya kidogo na kikubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhesabia. Ndugu yangu katika imani, simu yako unapoitumia ukaandika message ukaituma, basi ujue wale ambao wako kwenye mtandao waliokupa ile laini, ile kampuni iliyokukabidhi ile laini, basi wanajua wewe unachokifanya ni nini. Ukiongea basi wanajua unachokiongea ni nini. Unapoingia katika website ukaanza kubrowse mambo, pengine mambo mazuri, mambo machafu, kama wengi katika vijana walivyoathirika katika kuingia katika kutumia simu matumizi machafu, wanaingia kwenye website chafu, wanaingia katika website ambazo zinaonyesha sura za uchi, basi yote yanaandikwa. Ukiulizia mtandao wanakuambia tarehe fulani, mwezi fulani, saa fulani ulifanya hivi. Ndugu yangu katika imani, ukiona kama maneno ninayokuambia sio sahihi, basi siku moja jaribu kutuma message, alafu ile message isiende, alafu uwapigie simu customer care, waambie mbona mimi nimetuma hivi na hivi na hivi. Watakupa reference yote ya mambo uliyoyafanya kwa kutumia laini yako. Ndugu yangu Muislamu, haya yote yanafanywa na mwanadamu ambaye akili yake ni ndogo. Mwenyezi Mungu anasema wama utitum minal ilmi illa qalil, hamjapewa ilmu nyinyi isipokuwa ni kidogo sana. Haya anayathibitisha Mungu aliyekuumba wewe kwamba akili uliyopewa ni kidogo, lakini line unayoitumia ina maalumati yote, ina dokumenti zote, ina kila kitu ulichokifanya wewe. Sasa Tuje kwa Mungu sasa. Wewe mwanadamu, kiwiliwili chako ni kama vile simu, alafu moyo wako ni kama vile ile laini, alafu yule ambaye anayesajili maalumati yako yote ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba wewe. Basi ujue kile unachokifanya wewe kinahesabiwa. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha huyu mwanadamu aliyeghafilika kwamba yale yote anayoyazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaandika, alafu siku ya kiyama atakuja kumwambia. Mungu anasemaje katika Qur'an? Mungu anasema ya ayuhal insan, anamwambia ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, ni kitu gani kilichokudanganya juu ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kisha kaanza kutaja neema zake, alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak kalla bal tukadhibuna biddin wa inna alaykum lahafidhin. Angalia, anasema kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukumbusha, maanake sisi binadamu ni wengi wa kusahau. Sasa tunapozungumza alwaqfatu tarbawiyya fil Qur'an al-Karim, tuna maana ya kwamba wewe ufahamu kwamba kwa nini umeletwa katika hii dunia. Sio kwamba umekuja tu uishi kama wanyama, la, tumekuja ili tufanye ili kwa ajili ya malengo maalum. Ndugu yangu katika Uislamu, Mungu anasema wewe mwanadamu, wewe Muhammad, wewe Suleiman, wewe Fatima, wewe Aisha, wewe Salma, ma gharraka bi rabbika alkarim, Ni kitu gani ambacho kimekudanganya juu ya Mwenyezi Mungu wetu, juu ya Mungu wako mtukufu? Mungu amejiita ma gharraka bi rabbika alkarim. Ni kitu gani kinachokudanganya juu ya Allah Mungu wako wewe mtukufu? Yeye mwenyewe amejiita yeye ni mkarimu. Kisha katafsiri ukarimu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia ni vile Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Alladhi khalaqaka, Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumba wewe mwanadamu, fasawaka, akakufanya sawa sawa, mkono mmoja sio mrefu mwingine mfupi, mguu mmoja sio mrefu mwingine mfupi, kichwa chako hakijaenda hivi. Yani unapojiangalia kwenye kioo unamshukuru Mwenyezi Mungu, unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Unasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uzuri ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe. Kisha Mungu anakuambia alladhi khalaqaka, Mungu ambaye amekuumba wewe, fasawaka, akakufanya sawa sawa, faadalaka. Zote hizi ni sifa zako wewe, ukawa uko sawa sawa, umekamilika, kila kitu kiko okay. Fi ayi suratin ma shaa rakabak, katika sura yote ambayo Mwenyezi Mungu amependa amekupatia wewe mwanadamu. Ndugu yangu katika imani. Kisha mwisho akasema kalla bal tukadhibuna biddin, lakini pamoja na hayo yote niliyowafanyia, pamoja na hisani nyingi nilizokufanyia, lakini bado hamwamini kwamba kuna siku ya malipo. Kisha akasema pamoja na kwamba hamwamini, mfahamu ya kwamba wa inna alaikum lahafidhin, hakika mna malaika ambao wanaandika mema na mabaya. Tena akasema ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yale yote mnayoyafanya. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, jaribu kuwa makini sana, uwe macho sana, isije kwamba siku ya kiyama unaonyeshwa vitabu vyako, unaonyeshwa vile ulivyovifanya, na kisha ukawa kama yule bwana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alicheka. Alivyocheka masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wama yudhihikuk, ni kitu gani ambacho kinachokuchesha wewe? Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ninacheka mwanadamu ambaye atakayejadiliana na Mungu wake siku ya kiyama. Masahaba akasema, kaifa yunaqishu al-abd, kaifa yunaqishu al-abdu rabbah, itakuwa kuwaje kwamba mwanadamu ajadiliane na Mungu wake? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ndiyo, siku ya kiyama kuna mwanadamu ataletwa, alafu ataambiwa baadhi ya mambo, atabisha, atasema Mungu, mimi sikubali haya maneno, haya si ya kweli. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, tuambie, tueleze. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ataletwa mtu siku ya kiyama na kisha Mwenyezi Mungu atamwambia, ewe Muhammad, ewe Abdallah, ewe Suleiman, ewe Fatima, ewe wewe unayenisikiliza, utaletwa siku ya kiyama, kisha utaambiwa ulifanya hivi, ukafanya hivi, ukafanya hivi na ukafanya hivi. Yule mja atasema, ewe Mwenyezi Mungu, maneno haya sio ya kweli, Mimi sikufanya hivi, mimi sikutenda hivi, maneno yote wanayosema wananisemea uongo. Baada ya kusema hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwita malaika. Baada ya kumwita malaika atamuuliza, atamwambia hebu mweleze huyu mwanadamu kwamba tarehe fulani alifanya hivi, alifanya hivi. Malaika watatoa ushahidi kwamba kile alichokisema Mwenyezi Mungu ni sahihi, tena ilikuwa saa ngapi na tarehe fulani na mwezi fulani na mwaka fulani. Yule mwanadamu atasema hapana, maneno hayo sio ya kweli. Ndugu yangu katika imani, wamuona mwanadamu alivyokuwa mbishi. Baada ya kukataa maneno hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza, sasa wewe unataka kitu gani kikushahidilie kwamba maneno tunayozungumza ni ya kweli? Yule mwanadamu atasema, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mungu wangu, ya Rab, ewe Mwenyezi Mungu, naomba mimi ushahidi wangu ni utoe mwenyewe. Basi Mwenyezi Mungu atasema, haya, tunakupa nafasi hiyo, nafsi yako ndiyo itoe ushahidi. Mwenyezi Mungu atafunga mdomo wake, Mwenyezi Mungu atafunga kila kiungo ambacho kinaweza kikasema. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam anasema baada ya kufungwa mdomo wake, paja lake la kulia ndio litaanza kuzungumza kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mja huyu tarehe fulani alifanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Na kisha itakuja paja lake la kushoto litazungumza, mja huyu alifanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema hatta ash-sha'rata al-mawjuda ala jismihi sayashhad alayhi, mpaka kile vile vijinywele vile ambavyo viko katika ngozi yako vitatoa ushahidi kwamba ni kweli maneno aliyosema malaika ni sahihi. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, wewe utafanya nini siku ya Kiyama, siku ambayo siri zitafichuliwa? Mungu anasema yauma tubla sarair, siku ambayo zitawekwa wazi siri zetu. Ndugu yangu Muislamu, tunafanya mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anayajua. Tunaiba, tunafanya uzinifu, tunawadhulumu watu, tunasema uongo, tunafanya mambo machafu mbalimbali ambayo hakuna anayeyajua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu siku ya Kiyama yanakuja kufichuliwa mbele ya watu, mbele ya malaika, yanakuja kufichuliwa, nafsi yako inazungumza. Ndugu yangu katika imani, tujitahidi kuzihifadhi nafsi zetu. Tuzihifadhi nafsi zetu ili zisiweze kudhalilika siku ya Kiyama. Nafsi zetu sisi ndugu zangu haziwezi kuhimili adhabu ya moto. Nafsi zetu ndugu zangu katika imani zinafanya mengi, lakini njia sahihi ya kupata mwongozo uliokuwa mzuri ni kurudi katika Qur'ani. Ni lazima tuwe pamoja katika alwaqafatu at-tarbawiya, tujue Mwenyezi Mungu amezitaka nafsi ziishi vipi katika maisha haya ya duniani. Tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mwanadamu awe vipi katika haya maisha ya dunia, kwa sababu maisha haya ya dunia sio malengo ndugu yangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, kuwa makini sana. Mwambie ndugu yako, mnasihi ndugu yako, umwambie kwamba katika maisha tunayoishi kila tunachokifanya kinaandikwa, kila tunachokifanya kinarekodiwa, kila tunachokifanya malaika wanaandika. Kuna siku tutapewa vitabu vyetu. Sasa hivyo vitabu vyetu tunapewa vikiwa vimeandikwa nini? Sasa basi nirudi kwako, nikuombe ndugu yangu katika imani, tushirikiane sote pamoja katika TV yetu ya Afrika. Usikubali saa moja ikapita bila kufaidika. Chukua kalamu yako na daftari, andika maalumati, faida zinazozungumzwa. Jaribu kutenga wakati wako kwamba kipindi cha dini katika televisheni hii ni nusura kwako wewe ili uweze kuongoka. Ndugu yangu katika imani, tuwe pamoja katika kipindi chetu kijacho. Tujitahidi kuwa na pupa ya kukaa na tukasikiliza. Kuna televisheni nyingi ambazo zinatangaza mambo machafu, zinazungumza mambo ambayo ukikaa ukiangalia hupati thawabu hata moja. Hii ni fathi kwako wewe ndugu yangu katika imani. Tujitahidi kuutumia wakati, tujitahidi kuutumia wakati, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza. Ndugu yangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba hapa kwa malengo ya kufanya ibada. Sasa iwapo kama tutakuwa tukifanya ibada, tutakuwa tunamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, tujitahidi kuwanasihi ndugu zetu. Mnasihi mke wako, mnasihi mtoto wako, Mnasihi ndugu yako, rafiki yako katika vikao mbalimbali, ndugu zangu, ili tuweze kufanikiwa katika maisha ya duniani, ili twende tukapate neema mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya akhera. Ndugu yangu katika iman, ni hasara kubwa kuja katika hii dunia na kisha tukaondoka katika hii dunia bila kujua kwa nini tumekuja. Wengi katika sisi ndugu zangu, malengo tuliyokuwa nayo, tuna malengo mabaya. Tuna malengo kama tulivyozungumza kwamba tuishi kama wanyama tu, Qur'ani situfae sisi, tusinufaike na Qur'ani. Sasa ni wakati wako ndugu yangu ujaribu kuishika nafsi yako, tuwe pamoja katika hili ndugu yangu katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, bado anazidi kukuelezea wewe, anazidi kukufafanulia wewe kwamba ni kwa nini amekuleta katika hii dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Mulk, tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye ndani ya mikono yake ndio kuna ufalme wa kila kitu, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio muweza. Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa al-mauta, ameumba uhai, kakiumba kifo ili kuweza kutujaribu ni mwanadamu gani ambaye anaweza kutenda matendo mazuri. Kwa hiyo tuwe pamoja ndugu yangu katika imani, katika kipindi kitakachokuja, Mwenyezi Mungu akituweka hai, Mwenyezi Mungu akituruzuku afya, Mwenyezi Mungu akitupa nafasi ndugu yangu, kwa sababu nafasi hii ni muhimu kwako. Kuna watu wako mahospitalini ni wagonjwa, hawana muda wa kukaa kwenye television wakasikiliza hata kalima ambayo inaweza ikawafaa katika maisha. Ni fursa yako wewe tu mwanadamu. Kwa hiyo tuwe pamoja ndugu yangu Muislamu katika kipindi kitakachokuja, tuweze kuzingatia kuangalia katika aya hii, tusimame katika wakfa moja katika aya hii tuliyoitanguliza katika kipindi kinachokuja, Mwenyezi Mungu akituweka hai. Kwa haya machache ndugu zangu, na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe imani za thabiti ndani ya nyoyo zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri wale wanaojitolea katika kurekodi vipindi kama hivi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimarishe televisheni yetu ya Afrika, aipe uhai. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tukutane tena katika kipindi kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuwa na moyo mgumu, kuwa na moyo ambao hauko tayari kupokea mawaidha.
Mwanadamu ambaye
Yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani akampi Yunus kwa watu ambao hawaelewi.
isipokuwa matashi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ameweza kuletwa baada ya kwenda ndugu yangu Muislamu, sababu ambazo kuwa na moyo mgumu,
Tumezungumzia
kuhusiana na sababu gani leo hii
pia hatumsahau Nabii
kuangalia sababu ambayo inayorekebisha inayouliza uamini ya kwamba hakuna
baada ya kwenda Mtume alayhi salatu wassalam.